Jana Simba walikutana na Sfaxien mbovu. Umeelewa? Ndio nilichokuwa nakizungumzia.
Mchambuzi na mdau wa michezo Tanzania Shafii Dauda amesema kuwa sababu kubwa ya Simba kushinda mchezo wao huko Tunisia ni kutokana na ubovu wa klabu waliokutana nayo ya CS Sfaxien ambayo imepoteza mechi zote nne kwenye kundi A kombe la shirikisho barani Afrika. CS Sfaxien mpaka sasa kwenye mechi nne hawana pointi yoyote ile, wamefunga magoli 3 na kufungwa magoli 7. Licha ya kuonyesha kiwango kibovu kwenye mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika. CS Sfaxien pia hawafanyi vizuri kwenye ligi yao ya Tunisia, kwani mpaka sasa wanashika nafasi ya 9 wakiwa kwenye ligi inayoshirikisha timu 16. Shafii Dauda amezungumza hayo katika kipindi cha michezo cha Hili Game kinachoruka asubuhi kwenye redio ya watu wa Clouds FM. Sasa hii ni kauli ambayo imekuwa ni tata zaidi kwenye masikio ya wadau wengi wa michezo hapa Tanzania, kwani mashabiki wa Simba wanaamini Simba imeonyesha kiwango bora na cha kuridhisha zaidi tofauti na ambavyo ilikuwa kwenye miaka ya nyuma, kwani utakuwa na kumbukumbu Simba chini ya kocha Patrick Aussems walikuwa wanaruhusu magoli mengi zaidi hasa wanapokuwa ugenini kwenye ukanda wa UNAF ama ukanda ambao unashirikisha timu kutoka Afrika ya Kaskazini. Lakini jana Jean Charles Ahoua anawaweka mbele Simba Sports Club na kuwahakikishia pointi 3 ambazo zimewafanya Simba Sports Club kufikisha alama 9 kwenye kundi lao. Hii ni hatua kubwa sana ambayo Simba wameipiga na wanaamini msimu huu wanaweza wakacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hapa tumekutafutia video ambayo Shafii Dauda mwenyewe alikuwa anazungumza baada ya mchezo kutamatika kwenye kipindi hiko cha Hili Game pale Clouds FM. Je, wewe unaungana na Shafii Dauda kwamba kauli hii ambayo ameizungumza kwamba Simba walishinda kwa kutokana na timu mbovu ambayo wamekutana nayo, ama ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba Sports Club ndio ambao umepelekea Simba kuweza kupata alama zote 3? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Lakini baada ya video hii tunapenda kuona maoni yako hapo chini. Unakubaliana na Shafii Dauda ama unapingana naye kwa kiasi kikubwa?
Jana Simba walikutana na Sfaxien mbovu. Umeelewa? Ndio nilichokuwa nakizungumzia. Na ndio maana hata ukiangalia leo hii kwenye kundi la hilo timu lake, kwenye kundi lake Simba, Sfaxien ndio anayezibeba timu zote, hana hata pointi moja, kachezea mechi zote. Lakini nikasema inawezekana kwa misimu ya karibuni wanaweza kuwa wamepoteza nini ukali wao. Hata ukiangalia mechi 5 zilizopita kuelekea kwenye mechi ya jana dhidi ya Simba ambayo ni mechi ya 6, wamepoteza mechi zote, haijalishi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho au kwenye ligi yao ya Tunisia. Kwa hiyo ni timu ambayo ina matatizo, timu ambayo imeingia haina kocha, si ndio? Timu ambayo ilicheza mchezo, mashabiki wamefanya vurugu, si ndio? Kwa hiyo haiko sawa sawa ukikompare na miaka ya nyuma, na nikakumbushia kwamba ni moja ya timu ambazo zina mafanikio makubwa kwenye ile kombe la shirikisho.
Yeah.
Walichukua kombe mara 3 likiwa kombe la shirikisho, walichukua kombe la CAF mara moja kabla halijakuwa kombe la CAF halijabadilishwa na kuwa kombe la shirikisho kama lilivyo hivi sasa. Kwa ujumla ili kombe walichukua mara 4 miaka ya nyuma, lakini kwa sasa wako ohe hahe.
Na katika ligi kuu wanashika nafasi ya 3 kutoka mkiani. Ligi kuu Tunisia.
Wako ohe hahe, ndio ukweli.
Kwenye ligi ya Tunis.
Yes, nafasi ya 3 kutoka mkiani.
Ya Tunisia. Sasa mzee wangu mzee Mtitu yeye hakutaka na hataki kusikia hiyo habari kwamba Simba imekutana timu Kibonde.
Imekutana na wapinzani.
Imepata matokeo dhidi ya timu Kibonde, mpinzani wake Kibonde. Ndio ukweli. Jana Simba walikutana na Sfaxien mbovu. Umeelewa? Ndio nilichokuwa nakizungumzia. Na ndio maana hata ukiangalia leo hii kwenye kundi la hilo timu lake, kwenye kundi lake Simba, Sfaxien ndio anayezibeba timu zote, hana hata pointi moja, kachezea mechi zote. Lakini nikasema inawezekana kwa misimu ya karibuni wanaweza kuwa wamepoteza nini ukali wao. Hata ukiangalia mechi 5 zilizopita kuelekea kwenye mechi ya jana dhidi ya Simba ambayo ni mechi ya 6, wamepoteza mechi zote, haijalishi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho au kwenye ligi yao Ya Tunisia. Kwa hiyo ni timu ambayo ina matatizo, timu ambayo imeingia haina kocha, si ndio? Timu ambayo ilicheza mchezo, mashabiki wamefanya vurugu, si ndio? Kwa hiyo haiko sawa sawa ukikompea na miaka ya nyuma, na nikakumbushia kwamba ni moja ya timu ambazo zina mafanikio makubwa kwenye ili kombe la shirikisho.
Yeah.
Wamelichukua kombe mara tatu likiwa kombe la shirikisho, walichukua kombe la CAF mara moja kabla halijakuwa kombe la CAF halijabadilishwa na kuwa kombe la shirikisho kama lilivyo hivi sasa. Kwa ujumla ili kombe wamelichukua mara nne miaka ya nyuma, lakini kwa sasa wako ohe hahe,
Na katika ligi kuu anashika nafasi ya tatu kutoka mkiani. Ligi kuu Tunisia.
wako ohe hahe, ndio ukweli
Kwenye ligi ya Tunis.
Yes, nafasi ya tatu kutoka mkiani.
ya Tunisia. Sasa mzee wangu mzee Mtitu yeye hakutaka na hataki kusikia hiyo habari kwamba Simba imekutana timu Kibonde, imepata matokeo dhidi ya timu Kibonde, mpinzani wake.
Imekutana na wapinzani.
Jana Simba walikutana na Sfaxien mbovu. Umeelewa? Ndio nilichokuwa nakizungumzia. Na ndio maana hata ukiangalia leo hii kwenye kundi la hilo timu lake, kwenye kundi lake Simba, Sfaxien ndio anayezibeba timu zote, hana hata pointi moja, kachezea mechi zote. Lakini nikasema inawezekana kwa misimu ya karibuni wanaweza kuwa wamepoteza nini ukali wao. Hata ukiangalia mechi tano zilizopita kuelekea kwenye mechi ya jana dhidi ya Simba ambayo ni mechi ya sita, wamepoteza mechi zote, haijalishi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho au kwenye ligi yao ya Tunisia. Kwa hiyo ni timu ambayo ina matatizo, timu ambayo imeingia haina kocha, si ndio? Timu ambayo ilicheza mchezo, mashabiki wamefanya vurugu, si ndio? Kwa hiyo haiko sawa sawa ukikompea na miaka ya nyuma, na nikakumbushia kwamba ni moja ya timu ambazo zina mafanikio makubwa kwenye ili kombe la shirikisho.
Yeah.
Wamelichukua kombe mara tatu likiwa kombe la shirikisho, walichukua kombe la CAF mara moja kabla halijakuwa kombe la CAF halijabadilishwa na kuwa kombe la shirikisho kama lilivyo hivi sasa. Kwa ujumla ili kombe wamelichukua mara nne miaka ya nyuma, lakini kwa sasa wako ohe hahe,
Na katika ligi kuu anashika nafasi ya tatu kutoka mkiani. Ligi kuu Tunisia.
wako ohe hahe, ndio ukweli
Kwenye ligi ya Tunis.
Yes, nafasi ya tatu kutoka mkiani.
ya Tunisia. Sasa mzee wangu mzee Mtitu yeye hakutaka na hataki kusikia hiyo habari kwamba Simba imekutana timu Kibonde, imepata matokeo dhidi ya timu Kibonde, mpinzani wake Kibonde.
Imekutana na wapinzani.
Ndio ukweli. Jana Simba walikutana na Sfaxien mbovu. Umeelewa? Ndio nilichokuwa nakizungumzia. Na ndio maana hata ukiangalia leo hii kwenye kundi la hilo timu lake, kwenye kundi lake Simba, Sfaxien ndio anayezibeba timu zote, hana hata pointi moja, kachezea mechi zote. Lakini nikasema inawezekana kwa misimu ya karibuni wanaweza kuwa wamepoteza nini ukali wao. Hata ukiangalia mechi tano zilizopita kuelekea kwenye mechi ya jana dhidi ya Simba ambayo ni mechi ya sita, wamepoteza mechi zote, haijalishi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho au kwenye ligi yao ya Tunisia. Kwa hiyo ni timu ambayo ina matatizo, timu ambayo imeingia haina kocha, si ndio? Timu ambayo ilicheza mchezo, mashabiki wamefanya vurugu, si ndio? Kwa hiyo haiko sawa sawa ukikompea na miaka ya nyuma, na nikakumbushia kwamba ni moja ya timu